Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale ulipo, ninayo furaha kukualika katika kipindi cha Jiongeze. Tuweze kujiongeza katika mambo mbalimbali kwa kupata maarifa, kupata elimu mbalimbali ambayo itatusaidia katika maisha ili tuweze kupiga hatua moja ama nyingine. Popote pale ulipo, ninakualika. Jina langu ni Abishagi Mpoke, karibu tuwe sote mpaka tamati tukilisongesha gurudumu hili sote kwa pamoja. Leo mada mezani tunazungumza kuhusiana na barcode na QR code. Na fikiri ni baadhi ya vitu ambavyo mara nyingi pia umekuwa ukivisikia huenda, ama unakuwa unajiuliza ni nini. Kuna mahali fulani ukienda unaweza ukaambiwa lipa kwa kuskani, unakuwa unajiuliza na skani kitu gani? Vitu kama hivyo vyote tutapata elimu ya kutosha kuhusiana na jambo hilo hapa katika kipindi hiki cha Jiongeze, Tujiongeze, Tujiongezee Maarifa. Na leo niko na nafasi nzuri hapa, tuko na mgeni, yeye anatokea GS1 Tanzania ambaye ni afisa masoko na mkufunzi mkuu kutoka GS1 Tanzania, anaitwa Eric Kafura. Tutakuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza naye hapa akiendelea kutupatia elimu ya kutosha. Kama ambavyo umesikia, pia ni mkufunzi mkuu, hivyo atatufunza hapa leo. Habari ya wakati huu Eric Kafura?
Nzuri sana, habari za leo?
Habari za leo ni njema.
Yes.
Tunafurahi kuwa nawe hapa.
Mimi pia nimefurahi sana kupata nafasi hii.
Kabisa, tunataraji kujifunza vitu vingi sana.
Na hapa nyumbani kwake.
Kabisa. Mtu unajua akisikia barcode na QR code ama ameenda sehemu unaweza kulipa kwa kuscan, kuna namna fulani mwingine anakuwa anashangaa hivi ni nini? Hizi QR code ni nini? Hizi barcodes ni nini? Hivyo tutapata elimu ya kutosha hapa leo.
Bila shida.
Lakini zaidi mimi natamani kufahamu kwa sababu GS1 Tanzania ni moja ya makampuni makubwa ambayo yanatoa huduma hizo za barcodes na QR code. Hivyo natamani kujua ilikuwaje kuwaje mpaka GS1 Tanzania ikafika hapa Tanzania na ikaanza kutoa huduma zake.
Okay, asante sana. Labda nitoe historia fupi ya hii taasisi ya GS1. GS1 Tanzania ni taasisi ya kimataifa na makao makuu ya hii taasisi yako Ubelgiji, kwenye jiji la Brussels. Kazi yake kubwa ni kutoa barcode, QR code na mifumo yote inayohusu biashara mbalimbali. GS1 ipo miaka karibu 50-60 tangu ianzishwe, lakini kwa Tanzania tumeanza kutoa huduma hizi mwaka 2011. Serikali baada ya kufanya utafiti na kujiridhisha kwamba chombo kinachotoa barcode na QR code zinazoaminika na kukubalika duniani ni GS1. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara wakishirikiana na taasisi ya sekta binafsi TPSF, Tanzania Private Sector Foundation, kwa pamoja ndio walikwenda Ulaya kwenda kukisajili hiki chombo na kukileta hapa nchini kuja kutoa huduma za barcode. Lakini kabla ya hapo wafanyabiashara wengi walikuwepo kabla 2011 na walikuwa wanachukua barcode nje ya Tanzania.
Ndio.
Wapo ambao wanachukua Kenya, South Africa na wengine wanachukua nje ya Afrika. Lakini mwaka 2011 GS1 Tanzania tukaanza kutoa huduma za barcode hapa nchini. Na chombo hichi kilizinduliwa rasmi na aliyekuwa makamu wa rais wakati huo, Mheshimiwa Dr. Gharibu Bilali pale Ubungo Plaza.
Ndio.
Alikizindua hiki chombo rasmi na toka hapo tukaanza kutoa hizi huduma za barcode. Na tukasema tunapata vipi wajasiriamali, wafanyabiashara wa kuwapa hizi barcode baada ya sisi kuanza kutoa huduma za barcode hapa nchini. Kwa hiyo tulishirikiana na taasisi mbalimbali. Tulienda kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinatoa huduma za mafunzo na kadhalika kwa wajasiriamali na wafanyabiashara. Kama SIDO, TBS huwa wanaendesha hayo mafunzo, tukawapa elimu ya faida na umuhimu wa barcode za GS1. Na baada ya hapo basi tukaanza kupata wajasiriamali na kuwapa barcode. Lakini tukikupa barcode kila mwaka unatulipa ada ya wanachama. Hiki ni chombo au taasisi inayoendeshwa na wanachama. Wewe leo ukichukua barcode kwetu unakuwa mwanachama na mmiliki wa hii taasisi. Kuna faida mbalimbali ambazo nitaziongea huko mbele unaweza kuzipata. Kwa hiyo tukikupa barcode kila mwaka unatakiwa ulipie ada ya wanachama ili kuzifanya zile barcode zako ziendelee kuwa hai huko sokoni zilipo. Kwa hiyo haya makampuni makubwa, wafanyabiashara wakubwa sana wa nchi hii ambao kila mwaka walikuwa wakirudi kwenye hizo nchi kwenda kulipia ile ada ya wanachama. Waliambiwa sasa tunachukua hii ada ya wanachama kwa mara ya mwisho. Huduma hizi za GS1 na barcode na QR code zinapatikana nchini kwenu Tanzania. Nenda mkajisajili nchini kwenu.
Ndio.
Ndipo makampuni yote hayo makubwa yakarudi na kuja kuchukua barcode GS1 Tanzania, kwa sababu ndizo barcode zinazoaminika na kutambulika duniani kote.
GS1 Tanzania. Asante sana kwa ufafanuzi huo. Hakika mtu anaanza kupata picha hapa tunapozungumzia GS1 tunamaanisha nini, na mtazamaji anaweza kawa anajiuliza pia kwamba sasa hizi barcodes na QR code ambazo anazizungumza hapa ni kitu gani hasa?
Yes. Okay. Barcode ni alama za mistari ambazo kwa Kiswahili tunaita msimbo milia.
Ndio,
Naamini watazamaji, wasikilizaji, hata wewe mara nyingi unaenda kufanya manunuzi supermarket.
ndio, bila shaka.
Supermarket hizi kubwa ukiingia na kuchukua bidhaa kadhaa, pale unapokuja kulipa pale kwenye POS, point of sale, unapokuja kulipa pale, utaona yule dada anachukua skana, anaskani kwenye barcode.
Mm, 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 ndio. Mm, mm, ndio.
Pale anaposkani ni kutaka kuona bei, ana skani ili aone bei, na pale kwenye kuskani anaona, anasoma namba moja tu kwenye barcode pale kuna ile namba moja ya mwisho kabisa.
Mm, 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 mm,
Ile namba ya mwisho tunapotengeneza barcode huwa hatuipi taarifa za aina yoyote, huwa tunaiacha wazi kwa ajili yako wewe na zaidi kwa ajili ya mtu wa supermarket.
mm,
Kwa maana ipi?
ndio.
Leo hii umetengeneza bidhaa yako nzuri sana, ukasema inatamani hii bidhaa yangu nikaiuze, iuzike Shoppers supermarket na supermarket zingine.
Mm, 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 mm,
Ukaamua siku hiyo kwenda Shoppers.
mm,
Kufika pale ukaonana na utawala wa pale, ukawaambia naomba bidhaa yangu hii niuze kwenye supermarket yenu.
mm,
Wataikagua kama ina sifa za kuingia mle na ina barcode.
mm,
Wakiridhika kwamba ina sifa za kuingia mle, mtakubaliana bei.
mm,
Mkikubaliana bei, kwa mfano mwapelekea asali ya lita moja, wewe ukawaambia unawauzia shilingi 3,000 kwa mfano.
mm, mm,
Wewe ukaambia hapana, naomba nikuuzie shilingi 5,000. Haya, mmekubaliana shilingi 5,000.
ndio. Mm,
Yeye ataichukua ile, utamuuzia bei ya jumla shilingi 5,000.
mm,
Lakini yeye mle supermarket ataiuza shilingi 7,000 kwa mfano.
mm,
Kwa hiyo kwenye mfumo wake wa mauzo mle supermarket, kupitia ile namba moja ya mwisho kwenye barcode pale, ataingiza ile bei ambayo yeye anataka kuiuza kwenye supermarket, ambayo labda ni shilingi 7,000 kwa mfano, ambayo sasa mteja akija na kuchukua ile asali kuja nayo pale kwenye POS, point of sale, pale tunapofanya malipo, yule dada akiskani kwenye barcode itasoma pale shilingi 7,000.
mm, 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 mm,
Wewe na yeye mtaona shilingi 7,000.
mm.
Yes, hiyo ndio faida kubwa ya barcode.
Yeah, barcode.
Yes.
Lakini tukija kwa upande wa QR code yenyewe ni nini hasa?
QR code ni mbadala wa barcode.
Mm,
Bado dunia inaendelea na utafiti.
mm,
Sijui itachukua muda gani kuanzia sasa tutaacha kutumia barcode hizi za vistari, tutaanza kutumia hiyo QR code.
ndio. Mm, mm,
QR code ile ambayo ina alama ya kimstatili, ina vidotidoti ndani vyeusi.
mm, mm, mm,
Tutaanza kuitumia ile kwa sababu ile inabeba taarifa nyingi zaidi ambazo hii barcode ya kawaida ya mistari ambayo kwa Kiswahili tunaita msimbomilia haiwezi kubeba zile taarifa nyingi.
mm, mm. Ndio. Mm,
Kwa hiyo tunahama kutoka kwenye barcode tunaenda kwenye QR code kwa sababu inabeba taarifa nyingi zaidi.
mm, ndio.
Yes, hiyo ndio faida kubwa ya au tofauti ya barcode na QR code.
Ndio. Na kati ya barcode na QR code hivyo vyote vimeongeza nini hasa katika sekta ya biashara ukilinganisha na hapo awali huenda wakati hazitumiki?
Okay, zimeongeza kitu kikubwa sana. Zimeongeza kitu kikubwa kwa taifa, lakini zimeongeza na kwa ongezea wigo wa soko la biashara wafanya biashara, kwa sababu leo tengeneza bidhaa yako nzuri kwa kiwango gani, kama huna barcode bidhaa yako hawezi kupokea supermarket.
Mm, ndio. Mm, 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 ndio.
Na kama unavyofahamu au watazamaji mnavyofahamu, supermarket wanaingia watu wa mataifa mbalimbali, na tuna mifano hai ya wajasiriamali wadogo ambao baada ya kuwapa elimu ya barcode bidhaa zao walikuwa wanauza kwenye masoko holela, mtaani na kadhalika.
Mm, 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 mm,
Baada ya kuwapa elimu na faida ya umuhimu wa barcode, wakaweka barcode kwenye bidhaa zao na kupeleka kwenye supermarket.
mm, mm,
Walifanikiwa kupata masoko ya nje ya Tanzania kwa sababu supermarket wanaingia watu wa mataifa mbalimbali kule.
mm. Ndio.
Kwa hiyo ukifanikiwa kupeleka bidhaa yako supermarket, tunasema unakuwa umetanua wigo wa soko la bidhaa yako.
Mm, mm, ndio. Na barcodes na QR codes kuna kitu chochote inaongeza kwenye bidhaa hasa usalama wa bidhaa?
Yes, kwa hiyo ni faida ni kubwa sana. Yes, inaongeza kwa sehemu kubwa sana kwamba
Mm,
siku moja nilikuwa kwenye kutoa mafunzo mkoa wa Arusha pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa pale.
ndio. Mm,
Siku mbili baada ya mafunzo nikawa niko sehemu fulani napata chakula, akaja mama mmoja anauza peanut butter.
mm, mm, mm,
Jioni nimekaa kwenye baa napata chakula na amebeba mtoto mdogo kabisa.
mm,
Nikamwambia mama, hongera, bidhaa nzuri, kifungashio na lebo nzuri na barcode unazo.
mm.
Kwa nini unazunguka kuuza kwenye mabaa usiku namna hii baada ya kupeleka hii bidhaa supermarket na barcode unazo?
Ndio.
Akaniuliza barcode ndio nini?
Mm, mm,
Na barcode zipo kwenye lebo yake pale.
Mm.
Nikamuonyesha vile vistari pale vyeusi vina namba, nikamwambia hizi zinaitwa barcode.
Ndio. Mm.
Ukiwa na hii supermarket wanapokea bidhaa yako. Akaniambia mimi nilikuwa siijui.
Mm. Mm.
Nikamwambia kama ulikuwa hujui umepata wapi? Kwa sababu sisi ndio tunatoa na hii ni barcode yetu. Na labda mimi niwaambie watazamaji na wasikilizaji kwamba kila nchi duniani inayotoa huduma za barcode ina kodi namba yake.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa Tanzania kodi namba yetu ni 620 kama t-shirt yangu inavyoonyesha.
Mm. Ndio. Mm.
Hii ni ya Tanzania tu 620.
Mm. Mm.
Kenya wenzetu ya kwao ni 616 kodi namba yao.
Mm. Mm.
South Africa wanazo mbili, wana 600 na wana 601.
Mm. Mm.
Kila nchi duniani ina kodi namba yake.
Mm.
Utaitambuaje utakaposhika bidhaa yenye barcode na kujua hii ni kodi namba ya nchi gani?
Mm.
Ukishika bidhaa yoyote yenye barcode, namba tatu za kwanza ni utambulisho kwamba hii ni barcode ya nchi gani.
Mm.
Kwa hiyo kwa Tanzania hapa, chukua bidhaa za Bakhresa, za Mo, Take Away, Pepsi, Mirinda na kadhalika, utaona zinaanza na barcode inayoanza na namba 620.
Mm. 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 20, ndio.
Hiyo ni kodi namba ya barcode ya Tanzania.
Mm.
Yes.
Mm. Shukrani sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Jiongeze. Tunajiongeza hapa kwa kujiongezea maarifa mbalimbali, na leo tunazungumza kuhusiana na barcodes na QR code. Kama ambavyo nimekujuza hapa studio leo siko peke yangu, niko naye Eric Kafura, yeye anatokea GS1 Tanzania, ni afisa masoko na mkufunzi mkuu kutoka pale GS1 Tanzania. Tunazidi kusonga mbele kwa kupata elimu hiyo ya QR code na barcodes. Na sasa hivi mimi natamani kufahamu hapo, hizi barcodes na QR codes zinasaidia vipi wateja katika kupata taarifa za bidhaa husika anayoenda kuinunua?
Karibu, karibu. Okay, asante. Tunaendelea kutoa elimu kadri inavyowezekana.
Mm.
Tuna makubaliano na taasisi ya TAMISEMI kutoa elimu ngazi ya halmashauri.
Mm.
Kwenye miji mikuu humu walau watu wanapata nafasi na fursa za kupata semina mbalimbali.
Mm.
Lakini tukasema tuna watu wako vijijini kwenye halmashauri huko hawapati fursa ya kupata hizi elimu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeanza kutoa elimu mikoani ya kuwaeleza faida na umuhimu wa barcode na namna gani wanapokutana na bidhaa wasinunue tu bidhaa, ahakikishe hii bidhaa ni kweli imetengenezwa na huyu mtu ambaye address yake imeandikwa hapa nje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kupitia tuna app maalum ambazo zipo kwenye simu hapo, na tukimaliza mafunzo na wewe nitakupa.
Mm. Mm. Ndio.
Ukiingia supermarket ukikutana na bidhaa yoyote yenye barcode, chukua simu, skani, angalia ile address iliyoandikwa pale nje na iliyokuja kwenye simu zinafanana.
Mm. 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 Mm.
Zisipofanana basi itilie shaka na achana na hiyo bidhaa, kwamba kama kuna uchakachuaji kwenye ameweza kufanya uchakachuaji huku, inawezekana hata bidhaa yenyewe isiwe salama sana.
Mm. Nzuri.
Kwa mfano kama hiyo nilikuwa nakwambia, huyo mama wa Arusha, baada ya kukutana naye nikamwambia sasa, kwa maelezo haya hii barcode sio ya kwako.
Mm. Mm. Mm.
Tukaskani zile mbili zote zikatuletea sawa kabisa na ile address iliyopo kwenye kifungashio.
Mm. Ndio.
Lakini tulipokuja kuskani barcode ya yule mama ilituonyesha kampuni tofauti kabisa, kubwa tu ipo Dar es Salaam, sitaki kuitaja leo, lakini ilionyesha kampuni kubwa kabisa hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm. Ndio.
Nikamwambia mama, umeona, kwa hiyo hii barcode sio yako.
Mm. Mm.
Akaniambia ni mtu ambaye anatengeneza lebo ndo alinifanyia hiki kitu.
Mm. Ndio.
Aliniambia nipe shilingi kiasi fulani, nitakupa barcode ambayo itaongeza thamani ya bidhaa yako.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, watu wanaendelea kuelimika. Na mimi nikwambie, mara nyingi wewe tunagongana gongana huko kwenye supermarket kubwa za Dar es Salaam hapa.
Ndio. Mm.
Angalia wazungu wakikutana na bidhaa ngeni supermarket, mzungu mwangalie, utamwona amesimama amesoma, asipolizika anachukua simu anaskani ile barcode.
Mm. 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 Ndio.
Tumeacha tena kuamini zile namba za simu zilizoandikwa kwenye lebo pale, lakini akiskani kwenye barcode, tunapotengeneza sisi barcode zile, tuna fomu unajaza taarifa zako zile zote, namba ya nyumba, mtaa, vyote tunaingiza mle kwenye barcode.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akiskani anapata taarifa zako zote.
Mm. Mm.
Kwa kama kuna kitu anatamani kukuuliza kupitia zile namba aminika ambazo atazikuta kwenye barcode, basi anaweza kuwasiliana na wewe na akapata taarifa zaidi.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo wa Tanzania.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Karibuni tuyatumie masoko rasmi baada ya kuuza bidhaa kwenye masoko holela.
Ndio. Mm.
Kule fursa ni kubwa na uwezekano wa kupata soko la nje ni wazi.
Mm. Upo. Natamani kufahamu hapo, wakati unaelezea kisa kama hicho ambacho unaskani bidhaa haionyeshi vile ambavyo ilitakiwa iwe. Kuna rafiki mmoja aliwahi kusema kwamba unaweza ukapatiwa risiti na ina QR code pale. Baada ya kuiscan Unakuta haikupeleki kunakotakiwa, labda ikakuletea Probox au ikakuletea vitu vingine kama hivyo. Na tamani kufahamu sasa hapa kwa hapa nchini kwetu Tanzania, maanake tayari kuna udanganyifu pia katika masuala mazima ya kuscan na nini kinatokea, na katika hali kama hizo mwananchi wa kawaida anapaswa kufanya nini ili kuondokana na changamoto kama hiyo?
Sana sana sana. I said swali zuri sana. Sasa hivi kama nilivyosema, dunia inazidi kubadilika kwa maana ya teknolojia inazidi kukua kubwa.
Ndio.
Kama ulivyosema, unaingia sehemu unaambiwa skani hapa utoe oda ya chakula, skani hapa ufanye malipo na nini.
Ndio.
GS1 Tanzania ni taasisi ya kimataifa.
Mm.
Serikali ilijiridhisha kwamba ndicho chombo sahihi kinachotoa barcode na QR code zinazoaminika duniani. Tunatoa QR code. Kwenye QR code tutaingiza taarifa ambazo kisheria zinatutaka tuingize, lakini pia inawezekana una kitu tofauti ambacho wewe unataka sisi tuingize mle.
Ndio.
Tutaingiza mle bei, tutaingiza picha ya bidhaa yako, tutaingiza hata picha za kwako wewe mkurugenzi wa ile kampuni.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tutaingiza certificate zako zote zinazohusiana na biashara.
Mm.
Tutaingiza leseni ya biashara, tutaingiza TIN number, tutaingiza certificate ya BRELA na cheti chochote kinachohusiana na biashara tunaweza kukiingiza kwenye zile QR code.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sio hilo tu, mtu anaweza akajiridhisha zaidi kwa maana ya kuingia kwenye QR code ile ikamuunganisha na mitandao tofauti tofauti ya kijamii.
Mm. Mm.
Ukitaka kwenda Facebook, WhatsApp, Instagram, kutokea kwenye ile QR code ambayo umeikuta kwenye bidhaa itaweza kukuunganisha huko.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo itakuwa rahisi kujiridhisha kwamba mtu niliyekutana naye ni sahihi, bidhaa niliyokutana naye ni sahihi, baada ya kuingia kwenye hiyo mitandao mingine ya kijamii.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni salama kabisa kutumia QR code za GS1 Tanzania.
Mm. Ndio.
Yes.
Asante sana. Lakini vile vile mimi natamani kufahamu sasa, huenda kuna kijana ambaye muda huu ni mjasiriamali anaona ni namna gani ambavyo anaweza akatumia fursa kama hizo zinapotokea. Huenda yeye hana kampuni kubwa sana. QR code na barcodes anaweza akazitumia vipi ili ku-upgrade biashara yake?
Okay, kwa wajasiriamali wadogo, na tunaendelea kutoa hizi elimu.
Mm.
Shirika la viwanda vidogo hapa Tanzania SIDO, kila baada ya muda fulani huwa wanakuwa na wajasiriamali wanamaliza mafunzo pale SIDO.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sisi GS1 huwa wanatuita kwenda kutoa mafunzo pale.
Mm.
Na hata hivi muda sio mrefu, nafikiri kesho, kesho kutwa nitakwenda kutoa mafunzo. Kuna wanafunzi wako darasani pale kwenda kutoa elimu ya faida na umuhimu wa barcode na kuwaambia baada ya kupata yale mafunzo mazuri kutoka pale SIDO, bidhaa zao sasa zinatakiwa kupatikana kwenye supermarket, na ili ziweze kupokelewa lazima wawe na barcode.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tutawapa elimu hiyo, lakini kubwa zaidi huwa tunawapa barcode kwa bei ya punguzo.
Mm. Ndio.
Wajasiriamali wote wadogo ambao wamepitia SIDO huwa tunawapa barcode kwa bei ya punguzo. Tunakuwa na special bei kwa ajili yao tu.
Mm. Mm. Kwa ajili yao tu.
Yes.
Mm. Asante sana. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, tunazungumza hapa kuhusiana na barcodes na QR code ambazo zimekuwa ni chachu ama imekuja kuleta mabadiliko hasa katika sekta ya biashara ili kuongeza tuseme ufanisi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama hivyo ukitumia barcodes na QR code una uwezo wa kujua kwamba hii bidhaa ni halisi.
Yes.
Sasa hivi kumekuwa na vitu ambavyo sio asilia, vitu fake vimekuwa vingi sana, lakini kupitia barcodes na QR code unaweza ukajua kwamba hiki kitu ambacho ninataka kukichukua ni chenyewe, kinatoka kwa msambazaji ambaye ninamhitaji mimi ili kuweza kukitumia.
Na udanganyifu. Yes.
Lakini vile vile mimi natamani sasa kujua ni kwa njia gani barcodes na QR code zinaweza kusaidia biashara kutoa huduma bora kwa wateja na kwa haraka zaidi.
Okay, QR code hivyo vitu vyote inafanya. Kwa mfano kwenye point of sale inasaidia urahisi wa kutambua bei haraka haraka.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa mfano kwenye supermarket kama nilivyosema, inasaidia kukiwa na msururu mkubwa, kuna foleni kubwa ya watu kufanya malipo pale.
Mm. Mm.
Barcode inasaidia ukiskani itakuonyesha bei pale.
Mm.
Kwa haraka haraka itakusaidia kwenye kufanya malipo na kupunguza ile foleni pale.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo ina faida kubwa nyingi sana. Lakini pia ukiacha hilo, tuna wafanyabiashara ambao wanakuwa na bidhaa zake dukani, lakini pia na bidhaa zake store.
Mm. Mm. Mm.
Kuweza kujua bidhaa kiasi gani nimeitoa store, nimeileta, nimeuza na kiasi gani imebaki store.
Mm.
Barcode na QR code hivyo vyote vinaweza kusaidia sana kuweza kutambua hilo kwa urahisi. Baada ya kuhangaika na madaftari na macounter book, basi barcode na QR code zina uwezo mkubwa wa kusaidia hilo, na sisi tunalifanya hilo.
Ndio. Mm. Kwa kusaidia. Mm.
Tunakaribisha sana wajasiriamali Wafanyabiashara wakubwa waje GS1 Tanzania tuwasaidie waweze kufanya biashara kisasa. Ukikaa dukani unakuwa unatambua kwamba mzigo umeniishia na store umebaki kiasi gani. Barcode na QR code zinaweza kukusaidia Karibu.
kabisa. Hapa tumezungumza kwa upande wa biashara. Mimi ninatamani kufahamu kwamba hizi barcodes na QR codes zinaweza zikakusaidia hasa katika kutoa huduma nyingine tofauti na biashara. Hapa nazungumzia labda huduma za usafirishaji, huduma za nini, tofauti na ile kubadilishana bidhaa ya moja kwa moja kwamba nimeenda supermarket, nimenunua kitu fulani, nimeskani, imekuwa hivi. Ndio.
Yes, barcode na QR code niendelee kutoa wito au kusema kwamba inafanya makubwa zaidi.
Ndio.
Sasa hivi nikupe mfano mmoja tu wa ilishawahi kutokea hapa nchini kwetu. Kuna mgonjwa mmoja alikuwa amelazwa hospitali fulani, baada ya kufanyiwa operation ya kichwa akafanyiwa mguu, wa mguu akafanyiwa kichwa. Tumeenda mbali zaidi. Sasa hivi mgonjwa atambuliwi kwa sura tu. Kesho tunahitaji kukufanyia operation, basi tutakuvisha tag ambayo itakuwa na barcode. Tukifika kesho tutaskani ile QR code kwenye mkono, itatuambia wewe ni nani, unatakiwa kufanyiwa operation ya kitu gani. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo barcode na hii mifumo kwa ujumla inaenda inatatua changamoto nyingi sana katika teknolojia ya leo. Lakini tunaenda mbali zaidi. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa traceability. Traceability ni mfumo ambao unaweza ukaitambua bidhaa. Leo hii tumeletewa nyama ya ng'ombe kwa mfano hapa. Tunataka tujue huyu ng'ombe alikuwa anakula majani ya aina gani. Haya majani yalikuwa yamepigwa dawa ya aina gani. Traceability inaweza kutusaidia kutambua hayo yote. Kwa kupitia hizi barcode na QR code inaenda kufungua, inaenda kuweka wigo mpana zaidi kuhakikisha kila changamoto anayokutana nayo mjasiriamali au maisha yanakuwa rahisi zaidi.
Ndio.
Kwa mfano tumeenda kwenye vyeti sasa hivi, vyeti vya shule na taaluma mbalimbali. Tunaweka QR code pale ili kuondoa ile forgery. Mtu akiskani QR code itakuonyesha tangu shule ya msingi ulikosoma. Shule ya msingi ulikosoma mpaka hiyo elimu yako ya chuo kikuu ulipo itakuonyesha. Kwa hiyo tunaenda kuondoa udanganyifu, dunia inakuja inabaki kuwa sehemu salama kabisa. Kwa hiyo ni kitu kipana, kitu kikubwa, kinakuja kufanya mageuzi makubwa kabisa ambayo yanakuja kuturahisishia vitu vingi sana.
Shukrani sana kwa elimu hiyo. Kwa dakika chache hizi zilizosalia, ni kitu gani ambacho unatamani kumwambia mtazamaji ambaye anakusikia sasa hivi, huenda amepata elimu hii, anatamani kuchukua hatua ili aongeze kitu fulani katika biashara yake ama katika huduma anayoitoa. Lakini vile vile huenda kuna mtazamaji ambaye anatamani kufanya kazi na GS1 Tanzania, anaweza akawapata vipi? Karibu.
Asante sana. Wito wetu GS1 siku zote tunawaambia wajasiriamali, karibuni GS1 Tanzania, tuwapatie barcode na QR code zinazoaminika na kutambulika duniani kote.
Ndio.
Nikuongezee tu, mwaka 2016 Mama Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alizindua kauli mbiu yetu pale kwenye viwanja vya Sabasaba vya nunua bidhaa ya Tanzania inayoanza na namba 620, yani kwa maana hii kodi namba yetu hii, yani kwamba kuwa mzalendo, nunua bidhaa ya Tanzania. Na tumeona makamu wa rais wawili, Dr. Gharibu Bilali na Mama Samia Suluhu Hassan pia akiwa makamu wa rais, wote wameizungumzia taasisi hii ya GS1 na barcode zetu. Kwa wito wetu GS1 kwa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, tunawaambia karibuni GS1 Tanzania, tuwapatie barcode zinazoaminika na kutambulika duniani kote. Mitaani sasa hivi kuna vitu vingi. Utakutana na mtu anakwambia natoa barcode kwa gharama nafuu, lakini muulize zinaaminika au jiulize zinaaminika. Aliwahi kusema kiongozi mmoja huko nyuma kwamba za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa hiyo tunawaambia karibuni GS1 Tanzania, tuwapatie barcode zinazoaminika na kutambulika. Na kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Eric Kafula, ni afisa masoko na mkufunzi mkuu wa taasisi ya GS1 Tanzania. Na ofisi zetu hapa Dar es Salaam zinapatikana Msasani, ndani ya compound au eneo la Tildo, karibu na hospitali ya CCBRT maarufu Macho.
Ndio.
Na namba yangu ya simu ni hii, muda wowote nipigie hii simu nitakuhudumia. 0715 398 988. Muda wowote nipigie hiyo simu.
Naweza kuirudia tu.
Naweza kuirudia, namba yangu ni 0715 398 988.
Asante sana.
Ndio.
Lakini pia huduma zenu, unakumbuka kabla hatujaja mbele ya kamera ulizungumza hapa kwamba mnatoa mafunzo mbalimbali, una makundi ya WhatsApp.
Hiyo nayo mtazamaji anaweza akanufaika nayo vipi?
Yes, tunashiriki makongamano mbalimbali ya wajasiriamali, lakini pia huwa tunaendesha mafunzo mbalimbali Dar es Salaam na mikoani. Kwa hiyo yoyote popote ulipo Tanzania hii unatamani kushiriki hayo mafunzo yetu ambayo yatakujengea uwezo zaidi, na huwa tunashirikiana na tunawashirikisha TRA, TBS, SIDO, watu wa vipimo WMA, yani zile taasisi zote ambazo zinatakiwa kujibu maswali au changamoto kuhusiana na biashara zako. Basi taasisi zote hizo tunakuwa nazo.
Ndio.
Kwa hiyo popote ulipo Tanzania, wewe nipigie simu niambie uko wapi, lini mafunzo yatakuwa kwenye mkoa wako, basi tutakualika uje upate elimu zaidi.
Ndio.
Yes.
Bila shaka. Shukrani sana, ubarikiwe sana Eric Kafura kwa elimu yako hii. Ni matumaini yangu hata mtazamaji pia nashukuru sana kwa elimu hii ambayo ameipata leo.
Ndio.
Basi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Shukrani sana kwa kuendelea kutenga muda wako wa thamani sana kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Jiongeze. Na uhakika umejiongeza kwa namna moja ama nyingine, hasa kutokana na ile elimu ambayo tumeipata hii leo. Kumbuka tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na barcodes na QR code, na tumekuwa naye Eric Kafura, yeye anatokea GS1 Tanzania, ni afisa masoko na mkufunzi mkuu hapo GS1 Tanzania. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa Abishagi Mpoki, tumekuwa naye Malakalinga Samson pamoja naye Engineer Aaron Charles. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vingi vinavyoendelea kutoka hapa. Kwa heri.